Ninaenda Uganda, ninaenda TZ, ninaenda wapi? Mtu wa Mungu, biashara imekushika mpaka unaenda mpaka Kongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kanisa sijawahi enda ingine, kanisa yangu ni moja tu. Gani? Hiyo ya Nairobi. Wewe ya Nairobi ulikuja lini? Mwisho ulikuja lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkristo akitoweka kwa ajili ya shughuli, ameenda kufanya kazi kidogo, inaeleweka. Haleluya. Lakini si kupotea. Ukipotea, iko siku shida itakuja, utamtafuta mchungaji wako. Haleluya.
Amina.
Bwana ametubariki na vitu vizuri, lakini vitu vizuri visifanye tukawacha mwenye kutubariki. Ulikuwa mgonjwa, tulisema tuombe hapa. Kuna siku mtu alikuja hapa na mtoto wake alikuwa wazimu. You remember watu mliokuwa hapa? Kijana mmoja aliletwa hapa usiku. Hata ilikuwa usiku, ilikuwa saa 9. Tulikuwa tufanye revival, twende nyumbani. Walitufanyia visarakasi hapa, tulilala hapa mpaka asubuhi. Baba yake na mama yake. Mama kanisa anaenda ni ingine, mzee ingine, lakini ameshikwa na kazi, hana time ya kutafuta Mungu. Lakini Mungu alisababisha kijana wake akuwe wazimu ili akuje alale kanisani. Tulikaa nao hapa mpaka asubuhi. Haleluya. Mwingine nikaitwa, sijui hata niliitwa na nani, na Lilian. Kuna mama Lilian, ajua alikuwa anaitwa Lilian nani? Lilian Nekesa. Alituita tukaenda, tukafika huko tukaomba. Tulipomaliza kuomba, walimaliza wakakuja mpaka hapa kanisani. Tulilala hapa. Tukafanya maombi mpaka asubuhi. Nimeshaletewa mawazimu wawili hapa. Haleluya. Kijana mmoja alipona, hata ndio mwenye ananifuatilia Facebook sana sana. Amemaliza university sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anafanya maajabu. Lakini mtu alikataa, kanisa hataki. Kwa sababu tu kijana alipona, lakini kwa sababu kazi yake ikurudi ikasimama vizuri. So nikuulize, uliprefer kazi ikuwe mzuri alafu kijana asipone? Ama ungeprefer mtoto wako apone alafu kazi hata ikiharibike iharibike? Kama ni wewe kama mzazi ungechagua nini? But that's what happened. As for now, sisi hatuko hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu zingine zikaanguka kando ya njia, ndege wakakuja wakazikula. Mbegu zingine zikaanguka katikati ya mwamba, kwa sababu ya kukosa kina cha udongo. Mbegu iliota ikamea, mizizi ikashindwa mahali penye inaendea. Kila mahali penye inajaribu kugonga ni mawe. Hawa ndio watu wale, mambo ikiwa magumu sana, anasema hiyo kanisa sioni kama iko sawa. Wamuombangi Mungu wa ukweli. Who told you kwamba wewe ukijibiwa ndio kanisa iko ya ukweli? Nani alikuambia maombi yake ikijibiwa ndio iko ya ukweli? Sometimes Mungu huwa ananyamaza. For information, acha nikwambie, from Malachi till Matthew, Mungu alinyamaza for 400 years, haongei na watu. Hata wenye kutoa nini uvumba, manimani na kafara zilizokuwa zinafanyika zote. Mungu hakuwa anaongea na watu. For the first time Mungu alikuja kuongea na Zekaria, baba yake Yohana Mbatizaji, after 400 years. So who are you? Unataka mpaka maombi yake ijibiwe vile wewe unataka. Kama sio hivyo, hiyo kanisa sio ya ukweli. Tafuta ya ukweli baba, tafuta ya ukweli mama. Niliwaambia yenye utapata Yesu ni pastor, alafu washirika ni malaika, na mimi nitajiunga na wewe. Tena nitaambia washirika wote, niwaambie tutoke hapa, nimepata kanisa ambayo Yesu ni pastor. Usiniletee Yesu atongareni. Na usiniletee wale ambao nimesikia Kirinyaga ama wapi? Yesu wa Nyeri, Kirinyaga ama Nyeri, wamesema mwingine ametokea tena. Haleluya.
Amina.
Nitafutie Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo usidhani ya kwamba maombi yako lazima ijibiwe vile unataka ndio ujue Mungu yuko. Mungu huwa ananyamaza. Na mimi wanasema hata kwenye kipindi cha kunyamaza Mungu huwa baada amesema kitu. Ni wewe ndio una masikio ya kusikia. Haleluya.
Amina.
Kuna watu huongea ndani ya moyo. Hata vile naongea hivi kuna watu wanasema hiyo ni upuzi. Ni ndani ya moyo, mimi sijakusikia. Lakini moyo imesema. Bwana asifiwe.
Amina.
Moyo imesema pastor naye anakaje mpumbavu. Anaongea vitu gani hizi? Sasa anasema shughuli zikitushika hivyo sasa sisi tunakuanga hatuko watu wazuri. Sijasema hivyo. Mimi niko kwa mafundisho. Ama hujasoma neno wewe? Si ni neno tunasoma? Haya, soma hilo neno tuendelee mstari wa 9.
Mstari wake wa 9, mwenye masikio na asikie.
Mwenye ako na masikio na asikie. Angalia jirani yako kama hana masikio mwambie wewe sio mwenye unaambiwa.
Angalia jirani yako. Mtu amekaa na mtu na unasema ambia jirani yako, sio wewe mwenye unaambiwa kama una masikio. Wewe Javila, ambia jirani yako. Wewe kama huna masikio, sio wewe mwenye unaambiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Simba wa kabila la Yuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema maneno, anasema ya kwamba kuna mtu ambaye amepandwa kwenye mwamba. Mambo ikimtokea mengi, mizizi inakataa, anakufa. Haleluya.
Amina.
Twende mstari wa 10 tafadhali.
Mstari wake wa 10.
Kwanza ukiangalia mstari wa 8 ndio rudi mstari wa 10. Mstari wa 8 Biblia imezungumza mambo ya kuzaa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu tangu tumeingia kanisani mpaka leo hawajawahi sema mshirika mmoja nimeleta ndio huyu. Nikiuliza hilo swali sitajibiwa. Wacha niulize swali. Nani mwenye ameshawahi leta mtu kanisani? Hapa, sio kwingine. Ona vile watu wamekauka. Mikono ingine hii iko wapi? Usione ule mwenye nini alikukujia akisema pastor, nataka fulani nataka unipeleke kwa pastor. Huyo ni Mungu alimleta. Wewe ulikuwa tu direction ya njia. Wewe ni kama spirit. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mwenye wewe ulienda ukaongea na ukamwalika kanisani. Pastor, nataka kwenda kanisani. Nataka nikualike kwa kanisa yetu. Haleluya.
Amina.
Nataka ukuje. Salimia kwa hewa. Mwenye ulialika tu mtu kasema kuja tuende kwa kanisa yetu. Ona? Neema imekuwa nzito. Bwana Yesu asifiwe. Na chairman huyu nakataa kuinua na wewe ndio ulete huyu mzee mwenye yako nyuma. Kama umejisahau. Huyu ndiye aleta huyu mzee. Unajua juzi nilikuwa nafikiria maneno yako na huyu mzee. Nikakumbuka.